Ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali kutokea Uhondo Online TV. Mimi ni Fadhili Komba, mwenzangu ni Jovin Machere. Mahakama ni chombo muhimu katika mchakato wa ulipaji wa fidia kwa wafanyakazi wanaoumia, kuugua au kufariki kutokana na kazi. Mkurugenzi mkuu wa mfuko wa fidia kwa wafanyakazi WCF Dr. John Mduma ameyasema hayo Septemba 15 mwaka 2023 jijini Mwanza wakati akifungua kikao kazi cha mkakati baina ya WCF na watendaji wa Mahakama Kuu Divisheni ya Kazi Kanda ya Ziwa na wakurugenzi wa Tume ya Usuluhishi na Uamuzi CMA ili kuwajengea uelewa wa sheria ya fidia kwa wafanyakazi. Amesema mafunzo hayo ni sehemu ya utekelezaji wa maelekezo ya serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi mahiri wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuzitaka taasisi za umma kuongeza ufanisi na ubora wa utoaji huduma kwa wananchi, ambapo kikao kama hiki kilifanyika Juni 9 mwaka 2023 mjini Bagamoyo na kiliwakutanisha watendaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania Divisheni ya Kazi Kanda ya Dar es Salaam na Pwani na wale wa CMA kanda ya Dar es Salaam. Kwa taarifa na update mbalimbali, kaa karibu na Uhondo Online TV. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.
Tunaamini kwamba kwa kufanya hivi mtaweza kupata uelewa wa kuanzia pale mtakapokutana na mashauri yanayohusiana na mfuko. Lakini jukumu la kutoa fidia kwa wafanyakazi lilianza tarehe 1 ya mwezi Julai mwaka 2016. Sasa katika kuyafanya majukumu haya, jukumu la mahakama linajitokeza katika nyanja nyingi, lakini nitasisitiza nyanja kuu tatu. Mfuko ukifanya maamuzi, kwa maana maamuzi ya mtendaji mkuu DG, Director General wa mfuko wa fidia kwa wafanyakazi, aliyefanyiwa haya maamuzi asiporidhika, anaruhusiwa kisheria kuomba mkurugenzi mkuu wa mfuko ayapitie tena maamuzi yake, na tunafanya hivyo. Na asiporidhika na maamuzi ya mara ya pili, sheria inamtaka akate rufaa mbele ya waziri mwenye dhamana ya masuala ya kazi. Na asiporidhika na maamuzi yanayotolewa na waziri mwenye dhamana ya masuala ya kazi, basi sheria inamwambia aende Mahakama Kuu kitengo cha divisheni ya kazi.
Haya yatasaidia sana taasisi hizi mbili kubadilishana uzoefu kwenye mambo ya sheria zinazohusu ulipaji wa fidia kwa wafanyakazi wanaoumia wakiwa kazini au kwa familia za wafanyakazi wanaofariki kutokana na ajali wakiwa maeneo yao ya kazi. Niwashukuru sana waandaaji wa mafunzo haya. Kwanza nianze na management ya WCF wakishirikiana na management ya Mahakama Kuu Division ya Kazi pamoja na wenyeji wetu wa Mwanza. Mheshimiwa Jaji Mkuu alifanya ugatuzi kwa kuelekeza waheshimiwa majaji wote wa Mahakama Kuu ya Tanzania, manaibu wasajili na mahakimu wakazi wafawizi wote sehemu ambazo hazina masijara za Mahakama Kuu kushughulikia mashauri ya kazi. Niliwaomba WCF watuandalie mafunzo mengine kikanda kwa ajili ya waheshimiwa majaji wote wa Mahakama Kuu, waheshimiwa manaibu wasajili, waheshimiwa mahakimu, watendaji na wenzetu wa CMA. Hivyo kama alivyosema Dr. Mduma, haya ni mafunzo ya pili na yamejumuisha wenzetu wa CMA kutoka makao makuu.
Sisi tunashughulika na haki zilizovunjwa mahali pa kazi. Sasa tunaingiaje kwenye WCF? Nikitoa hukumu ya kusema mfanyakazi arudishwe kazini, tumezoea kusema uamuzi, lakini unaweza kusema hukumu, hakuna tofauti. Sawa sawa. Nikitoa hukumu ya kwamba mfanyakazi arudishwe kazini, maana yake anaendelea kuwa mwanachama wa WCF. Mfanyakazi anaweza kulalamika juu ya mshahara ambao kweli sio wenyewe. Anazungumzia mshahara pamoja na maslahi. Mimi nikatoa hukumu kusema mshahara wako bwana wewe ni huu. Kwa hiyo WCF ataitumia hukumu iliyotolewa na mwamuzi huyu Kama imetolewa na mtu ambaye ni mtaalamu.
Tumeielewa kazi yenu na pia tuna appreciate kwamba ni jambo kubwa na mna kimataifa. Pia niliipenda ule mfano ambao tulitolewa kuassess zile tathmini, kufanya ile tathmini ya kwamba huyu mtu anatakiwa kweli kupewa compensation au la. Tukapewa mfano wa kupima usikivu kwa watu ambao wameathiriwa katika usikivu wao.